Umeona huyu? Ndio sababu ya mimi mpaka leo natumia vidonge.
Nikaa kimya pumbavu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu.
Unanipiga? Sikia nikwambie.
Toka.
Wewe mwathirika, shoga yangu, wewe mwathirika.
Toka. Toka. Yaani kwanza kishanivuruga.
Pole.
Kwani wewe na huyu mnafahamiana?
Wako. Mimi ndo kwanza namuonea hapa kwako. Sijui hata kumtia machoni.
Maki nasikia shogangu ndio maana kwambia haka kametumwa.
Mimi simjui, labda vidonge kweli vimeshaanza kumchanganya akilini mwake, mimi simjui.
Yaani maskini kwenye nchi hawezi kuisha.
Eh.
Yaani mtu unaingia tu funua kwenye nyumba ya watu unaingia.
Kakuvuruga ila taenda kupima. Tena leo leo nitaka tuelewane mimi na wewe.
Watu sio na wasiwasi. Tutaenda.
Basi tuonyeshe.
We can stay together all over. I think that you do be okay. Na mie bado nakupenda. Kama ni
Sasa mbona umekasirika mpenzi wangu? Nini tatizo?
Na hujui shida.
Naelewa, lakini ndio ukasirike kiasi hicho.
Hata kama ungekuwa ni wewe lazima ukasirike.
Ngoja nikwambie kitu. Mapenzi ni ya watu wawili mpenzi wangu. Anayekupenda ni mimi na sio wazazi wangu. Unanielewa?
Sawa, lakini walichonifanyia wazazi wako wewe hujui tu, ndio maana unaongea.
Ni sawa unachokisema, lakini nikuahidi kitu. Nitatimiza ahadi tulizopangiana. Nakupenda na ni lazima nikuoe. Achana na wazazi wangu na usiongope, umenijaa ndani ya moyo wangu. Nakuhitaji sana Nyasa. Nitazungumza na wazazi wangu, wakatae wasikatae, lakini lazima mimi nikuoe wewe. Nielewe basi, nakuomba mpenzi, alafu sipendi ukasirike.
Wazazi wako wamenidhalilisha sana mbele ya watu.
Ndio maana nikakwambia hivi, mapenzi ni ya watu wawili, mimi na wewe, kama unavyosema. Kwa hiyo tusiwasikilize sana wazazi. Wazazi ni watu wa kutoa baraka tu, wanatakiwa wafuatishe mioyo yetu inasemaje. Wanatoa idhini wao tu, watake wasitake, lazima nikuoe. Umenielewa mpenzi?
Basi sawa, nimekubali, ila ni nafasi ya mwisho. Ila ukiendelea hivyo hivyo utabaki na wazazi wako.
Mpenzi, nakuahidi kitu kimoja, ni lazima nikuoe na nakupenda kutoka moyoni.
Nakupenda unajua wewe mwanamke.
Nakupenda pia.
Kweli.
Kweli.
Mpenzi.
na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia.
Mipango yote imeshakaa sawa. Visa tayari. Hapo Zambia nahisi chakula cha mchana talia. Hapa ndo namalizia harakati za mwisho mwisho hapa ili niweze kuwa airport. Kuhusu maisha ya Tanzania nitayamisi. Nitaweza. Kwani Zambia na Tanzania tunapishana nini? Mimi mtoto wa kiume hata usijali. Basi sawa. Tutazidi kuwasiliana. Okay, sawa.
Yani kumbe dunia ina vifaa. Mwenzenu nashangaa kwa huyu mpenzi nilompata ni super. Mzuri mashallah na nimemkubali mimi yeah. Ah, mimi nimempa figo na wangu moyo eh. Ah, kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayawe.
Shoga yangu pole mwaya. Siku zote kuugua kama huo ugonjwa wako sio mwisho wa maisha. Kuna watu wanaishi na huo ugonjwa wana miaka hata 30.
Naelewa.
Ila mwenzangu mimi nakukubali.
Kwanza mpaka nimekuja kujua, hata sijaamini. Kwanza afya yako iko vizuri. Wewe zingatia tu matunda, zingatia dawa kwa wakati, hivyo tu.
Shoga yangu ndio hivyo yani. Kwanza mimi mwenyewe yani hizo dalili nianza kuumwa sio kuumwa, kufanyaje sio kufanyaje. Nikasema hiki ni nini? Ngoja nikapime. Shoga yako anavyopenda kutama mtaani tena nilale ndani.
Eti.
Nikaenda basi hospitali. Pima malaria, UTI, sijui nini, gono, kaswende nini nini, kila kitu nilikosa kwenye mwili wangu.
Kila kitu. Wewe.
Nikashauriwaje? Pima nini? Pima afya, jaribu kupima hata nini virusi. Shoga yangu si nikajiamini.
Eh?
Sichanganyi mwanaume sifanye nini na mwanaume wangu mmoja ninayempenda nani Kikoti.
Kikoti.
Choma sindano. Pima hiyo HIV. Jamani vilitoka vinachanua hivi. HIV positive.
Wewe.
We advertise kwanza niulize, nilizimia mara hizi. Zilipo zilinihusu siku hiyo.
Shoga pole.
Sikuamini macho yangu. Nilitoka pale ni maini filigisi zimechanganyikana na figo, yani sielewi.
Na wewe ni mkakamavu, Mungu wangu. Ningekuwa mbwa mimi, si ndio mgenizika?
Mimi sielewi. Yataka moyo. Nimeshauriwa vya kushauriwa lakini wapi. Mwisho wa siku ndo hivyo nikasema sasa kama nimeshanikuta nitafanyaje?
Basi.
Acha tu nizoee. Uzuri Mungu hajaniua kwa ugonjwa wa ghafla pa, kanipa huu hapa. Acha tu niendelee, nikashauriwa nikachukua dozi hivyo mpaka leo natumia. Mungu kanisaidia, sijaonekana mdhaifu, hivyo niko poa.
Hata hivyo shoga, na wewe nakukubali. Kwanza mimi mpaka nimekuja kujua kuniambia, yani nisingekutambua kwa macho. Kweli unafikiri?
Kuna ile kujishtukia tu, mtu mwenyewe unakuwa unajishtukia, labda watanihisi na hivi mwili wangu ndo kama huu. Mtu akikuangalia maneno anasema kale kazima kweli. Ndo hivyo na kujishtukia, nilikuwa najishtukia, lakini ndo Mungu anasaidia sasa hivi mimi niko poa. Sihisi hata homa shoga yangu.
Ila nakushukuru shoga yangu. Yaani ingekuwa sio wewe na mimi ningekuwa napanga kila baada ya miezi napanga foleni. Ila mimi
Hivi vipi swala la kupima ulimwambia akasemaje?
we
Mkali kama nini?
kwanza akakubali kishingo upande, maana anajua haiwezekani. Akakubali tu ili na mimi aniue taratibu najiona. Ana kila siku twende tukapime. Tutaenda tu, tutaenda tu. Nikasema hapa napigwa na kitu kizito hapa.
Tutaenda hiyo hiyo.
Na vile ulivyoniambia vile nikasema ndio maana. Pale kwenye ulivyoingia pale ndani, hey, amekukana shoga, ila ukweli nimeuona. Maana alikosa confidence kabisa.
Ehe, vipi? Wiki hii nani anachukua mchezo?
Sijui shoga wa pale juu bonge bonge yule nani?
Hapo mwenyewe nina madeni. Nina madeni shoga yangu.
Hey, mimi je?
Na kama watu wawili sikuwatoa, sasa sijui.
Mimi je? Bora hata wewe watu wawili. Mi shoga yangu kodi ndo hii imefika mwisho wa mwezi. Bado maji, bado umeme. Shoga yangu nikimwona baba mwenye nyumba mpaka namkimbia.
Mbona kama kimekulamba?
Ah, cha kimenilamba pakubwa mama.
Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda.
Nyasa. We Nyasa. Nyasa. Ameenda wapi huyu? Atakuwa wapi huyu?
Mpenzi wangu Mtunza, nisamehe sana kwa maamuzi niliyoyafanya. Kuamua kuondoka sio malengo yangu. Niondoke kwako kwa sababu ya wazazi wako hawanipendi. Nimeamua niondoke, niombe usinitafute na uwe na maisha mema.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwa hayo yako mautundu. Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku yani ndo napenda, mtoto ni fundi kweli anayaweza, Nyumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Nimeisha, nimeisha, nimeisha.